Ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Simba kabla hajatimka kwenye klabu hiyo, huyu si mwingine ni Luis Miquissone, na utaweza kushangaa sana juu ya kile ambacho kimetokea hapo baada ya taharuki kuzuka na kutokana na comment ya kwake Chama. Sasa huyu bwana Miquissone aliposti picha yake tu ya kawaida freshi kabisa. Mchezaji mwenzake Chama ambaye pia awali aliwahi kuwa kwenye klabu hiyo alikuja akacomment pale. Bwana Clatous Chama alicomment hivi: "Makolo muli bwanji baba." Sasa Miquissone akaja naye aka mjibu pale, "Makolo ndili muche baba." Sasa hiyo comment imezua taharuki sana sana sana, na kilichosababisha kuzua taharuki ni hilo neno makolo. Watu wamekuja wameweza kuweka maneno yao mengi sana, na wengi wao wakiwa ni mashabiki wa klabu ya Simba. Yanga nao hawakuwa nyuma, walifika pale kuwekaweka komenti zao, lakini hasa walikuwa wanacheka kile ambacho wamekomenti Chama, wakijua mbona kama Chama na huyu Luis wametupa dongo hili kwa klabu ya Simba. Tunafahamu msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara amekuwa akizungumza sana neno makolo na limekuwa likihusishwa na klabu ya Simba, ingawa hajawahi kuweka wazi. Ila sasa wanasema za kwako changanya pia ili uweze kupata jibu sahihi, wanasema hivyo. Kwa hiyo akaweza kuhusisha moja kwa moja hii comment na namna ambavyo Manara huwa anahusisha klabu ya Simba na hili jina ama hili neno, ingawa hatusemi kwamba ni dhahiri huwa na maanisha Simba, ila sasa kwa mjibu wa watu wao wenyewe kama ambavyo wanasema, kwa sababu ukipita hapa mashabiki wa klabu ya Simba wamekuja wamezungumza maneno yao sana. Sasa ukipita kwenye baadhi ya comment, nitasoma baadhi ya comments za mashabiki. Kuna huyu jamaa anasema unatukana Simba wa ajili wako wa zamani kaka, anamtagi pale Clatous Chama. Mwingine anasema da bwana umefikia huku. Mwingine anasema da ise Clatous Chama unatusema Simba leo, bro sio poa kabisa. Mbona watu wanashuka sana comment. Kuna jamaa mwingine ana comment sasa, anasema Clatous Chama, sasa mbona kama mnadharau Simba jamani, eti Luis da au mmetumwa nini? Mashabiki wa Simba tunaumia sana kuona mnaandika huo ujinga. Aisee, kisa kuanza draw, lakini mjue viwango vyenu bado tunavyo huku. Kwa hiyo muwe wapole. Umeona? Kwa hiyo watu wametoka mapovu sana kama ambavyo umeona baadhi ya mashabiki hapo ambavyo wameweza kuzungumza. Sasa hebu tumalize hii taarifa kwa kukwambia kwamba sio kwamba wamezungumza kwa maana ya kuihusisha Simba. Hapana, bali ni kwamba hili neno kwa maana yake kwa lugha ya Kizambia ambayo ni Chichewa, lugha ya Wazambia, ni kwamba amemaanisha kwamba makolo haujambo baba. Miquissone akajibu makolo sijambo baba. Maana yake ni kama kwa maana ya kule ni kama mtu fulani hivi ambaye ana inspire, yani inspiration kama mzazi, yani kama salamu fulani tu ambayo imezoeleka kwenye jamii ya watu wa Zambia kwenye lugha ya Chichewa. Kwa hiyo haina tafsiri kwamba eti moja kwa moja alikuwa anasema klabu ya Simba ama alikuwa anahusisha kule, hapana, bali ni sehemu ya swaga tu za salamu ya lugha hii ya Kichewa. Kwa hiyo bwana, kusalimiana kwa nyota hawa wa zamani wa klabu hiyo kusilete sana maneno, kwa sababu ni hutumika kwenye nchi za Malawi pamoja na Zambia. Kwa hiyo ni salamu fulani tu ambayo inatumika kwenye hayo mataifa mawili, Malawi pamoja na Zambia. Ni kawaida kutaniana kwao kwenye salamu kwa kusema neno makolo. Kwa hiyo lisilete tafsiri sana. Haji Manara naye hakusita, akachungulia pale akaweka comment chake cha kucheka. Kwa hakika watu wakaliplay pale wakajua Manara naye kapata upepo wa kupita hapa. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyokuwa story kuhusiana na hili jina. Kwa hiyo fahamu tu kwamba Makolo ni jina la utani ambalo linatumika sana kule Zambia, na ni jina ambalo lina heshima yake pia, kwa sababu kuna maana pia inaweza kuwa ni mzazi. Tunafahamu huku unaweza kukutana na watu wakasalimiana, bwana mzazi mambo vipi? Kuna salamu fulani hivi ambayo mtu akikusalimia ni kama amekupa heshima. Na hata huku kibongobongo pia inatumika sana. Kuta bwana ambia bwana mzazi vipi na kwaje? Fresh. Kwa hiyo ni salamu ya kawaida tu, isilete tafsiri sana kwamba pengine alihusisha. Ukipita kwa mtangazaji Ahmed Abdalla, yeye amesema kwamba Makolo ni jina la utani la sasa la Simba FC. Binafsi sioni walichokosea Chama na Luis, maana kitendo cha kuitana hivyo inaonyesha bado wanaamini wao ni sehemu ya wanasimba. Umeona? Lakini pia neno makolo kwa lugha ya Chichewa linamaanisha mzazi, hivyo inawezekana huwa wanaitana hivyo tangu zamani. Ila shida inakuja tu pale wanasimba wanapokumbuka aliyetunga jina lenyewe tunamfahamu ni Haji Manara. Kwa hiyo hiyo ndio imeleta tafsiri hivyo, na tumemsikia pia hata mtangazaji huyu Ahmed Abdalla kutoka pale Wasafi, mdau mkubwa wa michezo, mtangazaji maarufu sana wa vipindi vya michezo, ameweza kutoa komenti yake na mawazo yake hivyo. Kwa hiyo isihusishe sana, kwa sababu tumeona kwa kule lina maana kubwa, lakini pia labda ni utani pia amehusisha Simba kama ambavyo amesema huyu mtangazaji, lakini tusiende moja kwa moja kwenye utani wa kumaanisha hicho ambacho amejaribu kukimaanisha huyu mtangazaji kwa upande wake, kwa mtazamo wake, kama ni utani kwa Simba ama la. Lakini tukija kwenye uhalisia, pengine labda wao wenyewe pia walikuwa wanataniana tu kwa salamu zao za huko nyumbani. Kwa hiyo pia tusije tukahusisha moja kwa moja kile ambacho wametaniana na swala zima la Simba. Kwa hiyo tukae katikati, tusifahamu kwamba alimaanisha ni upande wa kuzungumzia klabu ya Simba ama alizungumzia kumaanisha salamu ya kwao. Wao wenyewe watabaki na maana hiyo, na sidhani pengine kama wanajua hata hili jina la Makolo sasa hivi linatumika sana kwa utani wa Simba na nini, lakini pengine pia kuchangamsha mashabiki watengeneze kama mjadala fulani, waweze kubishana hapa na pale na mambo mengine yaweze kuendelea. Sasa wewe kwa mtazamo wako ukitazama hii, unaweza ukatuambia pia unadhani kati ya mazungumzo haya ambayo walikuwa wanachati ama salamu hii ambayo wameweza kuchati hapa kwenye ukurasa wa Instagram hawa wawili Clatous Chama pamoja na Luis, nyota wa zamani wa klabu ya Simba, ni nini hasa ambacho walikuwa wanakimaanisha? Je, walikuwa wanamaanisha utani kwa klabu ya Simba ama ni salamu kwao tu kuweza kusalimiana kama kawaida yao, kama ambavyo tumekuambia kwamba lugha hii inatumika sana Malawi na Zambia katika sehemu ya salamu. Kwa hiyo unaweza ukatuambia hapo, na ukiweka maoni yako basi utakuwa umetisha sana sana. Hii hapa ni Msasa Online. Tafadhali jukumu lako ni moja tu. Pita kwenye ukurasa wetu wa Instagram, pita kwenye ukurasa wetu wa Facebook, pita kwenye ukurasa wetu wa Twitter. Kote huko tumekuwekea taarifa mbalimbali. Saa 24 tuna taarifa nyingi kwa ajili yako. Pia usisahau kusubscribe, lakini pia bonyeza alama ya notification hapo, ili basi tunapoweka tu taarifa unapata kujulishwa kwamba Msasa wameweka taarifa, naenda kuitazama, na tunakujuza mengi sana. Tunahabarisha, tunaelimisha na tunaburudisha pia. Kwa hiyo utakuwa umetisha sana ukibonyeza hiyo alama ya subscribe, lakini pia ukiendelea kushare kazi zetu na kutazama vingi sana ambavyo tunakuwekea hapa. Asante sana kwa kuitazama hii, nyingine nyingi zaidi zinakuja kwa ajili yako. Asante na nikutakia wakati mwema.